Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, leo tuko hapa siku ya Jumamosi katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ulivyokuwa umetuagiza vijana wako kwamba tujitahidi kuunganisha taasisi zote za Kiislamu tuwe kitu kimoja. Tunakumbuka pale ambapo ulipoanza kukaimu tu ukatuagiza kwamba mimi nataka wote tufanye kazi katika platform moja. Lakini vile vile wakaja wageni kutoka Uingereza katika ofisi yako kwa ajili ya kukusalimia pale ambapo ulipokuwa mufti wa Tanzania. Ukaniita mimi ukaniambia, Arifu, ongozana nao hawa, alafu ukafanya utaratibu wote namna gani tutaweza kuwasaidia Watanzania. Alhamdulillah, mimi nikafuatana nao wale na tukaenda katika mji wao London, Uingereza, tukakutana na taasisi mbalimbali, tukazungumza nao habari zetu za Tanzania. Alhamdulillah, wakawa tayari. Toka wakati ule wakaanza kutetea misaada. Tumewasaidia Watanzania wengi sana. Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Omari Kumbilamoto, shahidi yetu, atakwambia zaidi. Lakini vile vile wakuu wa idara mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya walikuwa pamoja na sisi katika mazoezi kama hayo. Sasa tumekwenda kila mwezi wa Ramadhani tunasaidia tende, vile vile tunaleta wakati wa sikukuu vile vile ya kuchinja tunachinja. Yote haya kutoka katika maelekezo yako vile ulivyokuwa umetuhamasisha na ukatusimamia mpaka yamekuwa haya. Mheshimiwa Mufti, sisi tunakushukuru sana vijana wako kwa kututumia namna hiyo. Sasa mimi kama mkurugenzi wa dawa na tablighi katika ofisi yako, sasa hivi nazungumza na taasisi za ndani na nje ya nchi, namna gani tutashirikiana kufanya kazi ya dawa, lakini vile vile namna gani kusaidia umma. Ukifanya dawa peke yake hujafanya ikramu, anakuwa hakuelewi, lakini ukimkirimu tayari unapata moyo wake, alafu ukimlingania hapo sasa dawa inaingia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa khadimun nas, alikuwa na hudumia watu. Sasa hapo watu wakalainika na akawa wepesi sana kumsikiliza na kuelekea katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana sisi kusaidia jamii, halafu tuzungumze nao maneno mazuri, watakuelewa. Lakini wewe kusaidia hutaki, wewe unataka kuzungumza maneno tu, maneno matupu hayasaidii. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana kwa kutuweka katika mstari huo. Na leo hapa sisi tumeandaa futari ya familia 1000. Lakini kama unavyoona zimekuja familia zaidi ya 1000, sijui ni 1500, 2000, wako watu wengi sana. Na vile vile tutafanya zoezi hilo kwa maelekezo yako katika mkoa wa Mtwara, tutafanya zoezi hilo kwa maelekezo yako katika mkoa wa Arusha, tutafanya zoezi hilo kwa maelekezo yako katika mkoa wa Pwani, sehemu ya Vikindu, sehemu ya Chalinze na sehemu ya Bagamoyo. Lakini vile vile umeniambia bana tusisahau visiwani. Kwa hiyo tutakwenda kwa maelekezo yako kwa Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, na pale atakapotuelekeza kwa msaada utakaotuma pale, basi tutagawa Unguja na Pemba inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubali wale wote ambao wametusaidia kwa ajili ya kulifanikisha hili, taasisi za Uingereza ambao wametusaidia, Allah awape zaidi katika yale walikuwa wametoa, lakini vile vile awape himma zaidi kwa ajili ya kusaidia zaidi, sio Tanzania peke yake na nchi zingine vile vile, kote palipokuwa na shida watu tusaidiane. Lakini vile vile baadhi ya viongozi wanatukimbilia kutusaidia. Moja wapo ni mzee wetu Mzee Abdurrahman Kinana. Abdurrahman Kinana yeye huyo mzee siku zote ikitokea jambo lolote pale katika markazi ya Tablighi, basi yeye yuko pale front line. Sisi kama Tablighi Tanzania tumefurahi sana na tunampongeza sana mama kumchagua yeye kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo la kufurahi sana sisi, na tunajua ataweza kutusaidia zaidi sisi katika upande huo. Lakini vile vile viongozi wengine kama Ahmad Masauni, mashallah, waziri wa mambo ya ndani, anasaidia sana inapotokea jambo lolote, yeye yuko front line kutusaidia.
Anasema pale ambapo mtakapokuwa hamjakosea nyinyi basi nitawasaidia, pale mmekosea basi sheria itafuata mkondo. Alhamdulillah, tunafanya chini ya maelekezo yake, kazi inakuwa nyepesi. Na vile vile mama yetu mpendwa sisi, Mama Samia Suluhu Hassan, toka ameingia serikali imekuwa nyepesi, sehemu zote kazi imekuwa nyepesi, wakuu wa idara, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya tunashirikiana nao jambo moja moja. Sasa hivi tunajenga sisi nyumba 7 zilizoungua moto Mafia. Mkuu wa wilaya mwenyewe, DC mwenyewe ndo anasimamia ujenzi huo. Sisi tunatuma fedha pale, hatujui contractor nani, engineer nani, material gani shingapi, yeye anasimamia kila kitu na anafanya budget nzuri sana. Haya, ukiangalia mkuu wa wilaya wa Kibiti, tumepeleka hospitali inayotembea, yeye mwenyewe kila mahala anaimonita na anasimamia madaktari wametoka wilayani. Kwa hiyo sisi tunapeleka kidogo na wao wanasaidia moja kwa moja. Hii ni kutokana na miundombinu ambayo mama yetu ameipanga. Alhamdulillah, Allah mjazie kheri. Nitakuomba Mheshimiwa Mufti, katika maombi yako umuombee sana mama yetu, ili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wote waweze kumwombea.
Kukushukuru kwa kumteua kakangu Arifu kuwa kwenye ofisi yako ambaye anashughulika na masuala ya dawa na tablighi. Kwa kweli uteuzi wako hujakosea. Umemteua mtu ambaye sahihi, mtu ambaye ni makini. Bwana mkubwa huyu leo tunafanya shughuli hii, lakini kabla ya Ramadhani alikuwa anashughulika na misaada mbalimbali, panapotokea mafuriko, panapotokea majanga mbalimbali ya moto, Arifu ukimfuata anasaidia jamii. Na hapa jirani tu kuna shule ya viziwi au ya wahitaji maalum, aliweza kutoa magodoro takriban 80. Kwa hiyo umempata mtu ambaye anaitangaza vyema ofisi yako, na ninatamani muda mwingine kama ungepatikana maarifu kama hawa 10, natumaini kabisa ofisi yako ingepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kumwombea sana dua, na ninajua anapigwa vita. Jana nilisikia bwana akatangaza mwezi, sio Arifu huyu. Watu wamenipigia simu, bwana rafiki yako anatangazia mwezi, kesho tufunge. Huyu bwana akashaanza kutukosea, kumbe ni zile chuki tu ambazo zipo kwenye jamii. Kwa hiyo Sharifu, hiyo bwana usilijali, wewe mulinganie Mungu mbele. Kupigwa vita ni jambo la kawaida, na kama huna athari yoyote kwenye jamii huwezi kulaumiwa, lakini ukiona watu wanakupiga vijembe ujue wazi kuna athari ambayo unaifanya kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana na tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Na Mufti, umeona tumeita watu 1000. Kwa hiyo hawa waliojitokeza zaidi ya 1500, 2000. Maana yake watu wanahitaji uhitaji mkubwa sana wa kusaidiwa. Kwa hiyo hili wewe unaliona, na niombe taasisi nyingine ziweze kushirikiana na ndugu yetu Arifu au ofisi ya Mufti waweze kutusaidia.
Ni jambo hili ambalo limeandaliwa na mkurugenzi wangu wa dawa na tabligh Sheikh Arif. Ili jambo la kupongezwa na jambo la kushukuriwa, jambo kubwa sana ambalo amelifanya yeye na wenzake, lakini na yeye jinsi alivyoweza kushirikiana na Mheshimiwa Meya, wote wawili wakafanya kazi kubwa ya kuwaunganisha viongozi wao wengine kwa ajili ya kuja kutoa sadaka hii ya futari kwa Waislamu wanaotarajia kufunga kesho insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amjalie afanye kazi yake kwa uzuri na aendelee mwezi mzima kufanya kazi kama hii kwa ajili ya kuwasaidia wenye kufunga. Thawabu ni nyingi sana kwa mtu anayemfunguza mtu aliyefunga. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu hizo yeye na wenzake azijalie Mwenyezi Mungu aziweke katika mizani ya mema yao siku ambayo haitafaa mali wala mtoto ila yule ambaye kajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kwamba kwa kazi hii aliyofanya na kwa maneno aliyoyatanguliza ya kumpongeza na kumshukuru, nyinyi ambao mnafunguzwa mnatakiwa kumwombea Mungu sana. Muombee Mungu sana yeye na wasaidizi wake na Mheshimiwa Meya wetu, muombee Mungu sana kwa kazi kama hii, ili Mwenyezi Mungu ampe taufiki na sadad na sawabu aweze kuisimamia vizuri. Dua zenu zenye kukubaliwa, dua za mtu mwenye kufunga ni katika jumla zile ya zile dua zenye kukubaliwa kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine kubwa ambalo hatutaki kupoteza muda sana ni sisi tufanye mwezi wa Ramadhani kwa ni mwezi wa kufanya wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitupa kwake Na kumtaja kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi, kukaa katika darsa kwa wingi, kusikiliza nyadhi mbalimbali za mashehe kwa wingi, na kuwaombea Mungu Waislamu wenzetu na kujiombea Mungu sisi wenyewe na kutaka istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Lakini kubwa ni kumuombea vile vile rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kusimamia nchi hii na kulisimamia taifa na kusimamia maendeleo ya taifa na kusimamia amani na utulivu. Anatakiwa kuombewa Mungu sana, kwa sababu ni haki ya raia kumuombea kiongozi wake dua ili aweze kusimama. Kwa hiyo tufanyeni wingi wa kumuombea Mungu yeye na wasaidizi wake, waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri wengine na watendaji wake wote waweze kutusimamia vizuri katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na vile vile tuiombee sisi wenyewe nchi yetu ya Tanzania amani na utulivu na baraka. Baraka ndio kitu kikubwa. Nchi ikiwa na baraka, basi Mwenyezi Mungu anaizidishia kheri zaidi. Tuiombee nchi yetu baraka vile vile. Lakini tusisahau kumwombea Mungu rafiki yangu mkubwa Mzee Abdulrahman Kinana, pamoja na kumpongeza kwa kupata nafasi ambayo amechaguliwa kuwa makamo mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika uongozi wake na ampe sadadi katika uongozi wake na amwezeshe katika uongozi wake yeye na wasaidizi wake.
شكرا، نورت دربي، شكرا.